Sasa wewe William Ruto umeua watoto wetu, sasa unaomba msamaha. Si kwanza uite wazazi uongee na hawa, uombe hawa msamaha na ukubali uliwaua, usiseme ati if. Kwa hivyo mambo ya damu ya Gen Z, tulikusamehea makosa ya zamani. Unajua vile ulifanya pale Kiambaa, si mnajua? Si mnajua vile alifanya Kiambaa? Tukakusamehea, tukakuchagua. Lakini hii umeua Gen Z, hiyo hatuwezi samehea wewe. Kwa hivyo wewe kama unataka msamaha, utafute wazazi wa wale watoto umeua, uwaite pale Ikulu, uongee na hawa, hawa ndio watakusamehea. Si iko namna hiyo? Sasa tukimaliza, nimeambiwa ati huyu mjumbe wa hapa anashikana na chifu hapo Kamwangi, ati anapanga vijana watupie sisi mawe. Wacha nikwambie, wacha nikwambie wewe mheshimiwa, Ruto amekutumia vibaya sana, na mpaka saa hii anaendelea kukutumia. Ati wewe unapanga mawe upige akina mama wale walikuchagua. Ni ujinga, si ujinga? Eh? Ati anapanga kupiga mawe pale, kupiga akina mama huko sokoni. Na wewe chifu wa Kamwangi, kazi ya chifu hapana kupanga mawe, ati umetumwa na mheshimiwa upange mawe. Wewe chief, tukichukua serikali within 2 years utaenda nyumbani, si ndio? Si aende nyumbani? So wewe mheshimiwa hapa na wewe chifu ya Kamwangi, hiyo maneno mnapanga hapo Kamwangi ya kutupia akina mama mawe, muachane na hiyo maneno.